Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 eh. Tuko huru, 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 eh. Huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, ni siku na wakati mwingine tena tunakutana katika darasa huru mahususi kabisa kwa ajili ya wanawake wote. Tunazungumza na kuyajenga ya kwetu sisi kama kina mama na kama wanawake. Langu jina ni Eve Anthony Kazimoto, kiniita Women of Grace utakuwa haujakosea, utakuwa umenitendea haki. Lakini kubwa leo tutazungumzia suala zima linalohusu mke. Mada yetu tunasema mke mwema ni yupi? Mke mwema ni yupi? Tumeshazoea kila mtu anakuwa na tafsiri yake katika kutafuta mke ama katika kujua mke mwema ni yupi. Wengine anakuambia mke mwema ni yupi maana kima chake chapita. Lakini kila mtu anaweza kufahamu mke mwema kwa tafsiri yake ya yeye anavyotambua au yeye anachokitaka. Ili kuyajua yote na mengine mengi, ungana nami katika kipindi hichi cha Nyota ya Mwanamke. Leo nipo na kina mama ambao watakwenda kufafanua wao wanavyomtambua mke mwema ni yupi na mke mwema anatakiwa awe vipi. Karibuni kina mama.
Asante.
Habari za uzima?
Salama.
Karibuni katika Nyota ya Mwanamke.
Asante, tunashukuru sana.
Moja kwa moja tunajikita kwenye mada yetu, tunasema mke mwema ni yupi? Tunaposema mke mwema ni yupi? Mke mwema ni yupi huyu mke mwema?
Mke mwema ni yule anayejua majukumu yake, akayafanyia kazi, akayashughulikia, akaenda yote yamenyooka. Tukianzia kama nyumbani kwanza, family inaanzia nyumbani. Ukianza ukitengeneza nyumbani kwanza, family, watoto, sana sana wakamjua Mungu, mkakumbushana kwa hili na lile, wakajua kazi zote za ndani, wakajua kufanya kazi watoto. Sio kwamba waachie watoto peke yao na wewe ufanye ili waone mfano. Tukiendelea hivyo na wazee wetu, waume zetu ni wazito lakini ukimwendea vizuri, hey, jamani, Jumapili nimechoka. Mzee, jamani, leo jitahidi kwenda kanisani. Kwa hiyo mnapoenda wote kanisani au wapi, watoto na wenyewe wanajifunza. Lakini ukisema namwacha wewe, kila mtu atajijua, ndio tunajenga taifa lingine tofauti na lile ambalo tumelijenga likaendelea. Maana wanavyosema kwamba family inaanzia nyumbani. Tusipoanza nyumbani, ukasema mimi naenda tu kwenye mkutano, naenda kwenye nini, naenda peke yangu, mimi nimewaambia hata hakuna anayejali. Kwa hiyo jua kwamba hapo najijengea taifa lingine ambalo baadaye litakulemea. Mimi naona ndivyo ninavyoelewa hiyo.
Sister, mke mwema ni yupi tena?
Mwanamke mwema ni yule anayejua kusikiliza. Mwanamke mwema ni yule ambaye anatoa mfano mwema katika familia. Tukianza na maisha ya kawaida, ukiwa katika familia, mama ni msingi wa familia. Kweli nyumbani anaweza kawepo baba, lakini bila mama familia unakuta bado inayumba, haina msimamo. Kwa hiyo huyu mwanamke kweli kama tunavyosema ni mfano mwema, kwa sababu anayo majukumu makubwa. Kwanza kabisa ni mwanamke anayetunza uhai. Maana bila mwanamke
nyumba haina uhai.
Nyumba haina uhai. Kwa hiyo mwanamke ni yule ambaye anatunza uhai. Mwanamke ni yule ambaye anajua kutoa maadili mema. Sasa katika familia mama ni mfano wa kuigwa, kwa sababu hata mtoto anapozaliwa baadaye anapoanza kuongea anajifunza toka kwa mama asilimia kubwa. Na tunaona neno la kwanza naloanza kutamka mama, sawa, atasema baba, atasema yote ambayo anaweza kusema, lakini kitu cha kwanza mtoto anatamka mama. Kwa hiyo mama ni msingi wa maisha. Alafu mama ni mwanamke ambaye ni kweli tunatarajia atoe mfano ulio mzuri katika familia. Maana kama mama mwenyewe anayumba katika familia, na watoto vile vile wanakuwa hawana msingi imara.
Na Naomi?
Asante. Na mimi nichangie kwa kusema tu mama sifa zote hizi anakuwa nazo, lakini naitizama upande wa kuwa kiunganishi. Mama anapashwa kuwa kiunganishi katika familia.
Kuunganisha baba na watoto, kuunganisha familia yake na jamii iliyomzunguka, majirani na ndugu, kujaribu kutengeneza mazingira ya kufanya amani iwepo wakati wote, sehemu zote ambazo familia ipo. Upendo uwe ni kitu kikubwa sana ambacho mama anacho pia. Akiwa na upendo, anaweza pia huu upendo wake ukasambaa kwa watoto na kwa baba, na ukawafanya wakaweza kufanya huo upendo walionao katika familia moja, huo upendo pia wakautoa kwa majirani, huo upendo pia wakautoa kwa ndugu wengine. Isiwe ni ile familia, iwe ni familia ambayo ni bora ya mfano, ambayo familia ambayo inaleta faraja katika jamii, familia ambayo inaleta faraja kwa ndugu. Isiwe mwanamke umeolewa katika familia alafu wewe ndio unakuwa chanzo cha uvunjifu wa amani katika familia, katika ndugu. Mwanamke unatakiwa kuwa na, katika kuangalia maisha ya familia yako, unatakiwa kuangalia sana hicho kitu. Uwe kiunganishi. Baba na watoto wasigombane, maana mnapata watoto wanakuwa wadogo, wanakuwa vijana, lakini unaweza kukuta baba na watoto hawaelewani, sio kitu kimoja. Lakini mama mwenye upendo, mama ambaye anakuwa kiunganishi, anatakiwa kukaa pande zote, aweze kufanya familia ikae pamoja, zile tofauti zisiwepo kwa sababu ya ile hali ya kiroho mama alionayo. Kwa hiyo pamoja na kuwa na uvumilivu, unyenyekevu, kuleta amani katika familia, yani tunda la Roho liwe ndani ya yule mama, ili aweze kusababisha familia iwe ni sehemu salama kwa familia yenyewe na kwa ndugu wengine.
Sawa sawa. Hey, Madam Shimashika. Karibu.
Asante. Mi naona mke mwema kwanza ni yule anayejitambua. Yeye ajitambue kwamba yeye ni mwanamke. Na ukiangalia katika uumbaji, mwanamke ameumbiwa nini? Ajue zile sifa za mwanamke alizoumbiwa na Mungu, kwamba yeye ameumbwa sawa na mwanamume kiroho, kwamba atamiliki na kutiisha. Kwa hiyo yeye ajue kwamba kwa nafasi yake ana mamlaka. Lakini pia kwa sababu sasa yeye mke ni mwanamke ambaye alichaguliwa na bwana fulani mmoja
Kati ya wale wengi.
Kati ya wale wengi. Kwa hiyo yeye sasa ameongeza sifa ya kuwa mke. Lakini ajue kwanza yeye ni mwanamke, aangalie ameumbiwa kwa ajili ya kitu gani. Umeona, Adamu alikosa kwa sisi wa Kristo. Lakini sidhani hata kama dini zingine zinatofautiana sana kuhusu binadamu. Umeona, kwa hiyo akishatambua hivyo atambue majukumu yake ya jumla kama mke. Anajua majukumu ya kuwa mwanamke ni nini katika jamii yoyote, lakini awe ameolewa au hajaolewa, lakini sasa ameongeza sifa, yeye ni mke. Kwa hiyo kama ni mke ajue kwamba ana mume katika familia ile, yeye ni mama, ni mama wa wote. Umeona, sio mama wa watoto wake tu kama amejaliwa au amejaliwa watoto au hana watoto. Mtu yote akija akimkuta bwana fulani ameshaoa, wakigonga hodi wanasema mama yu. Haijalishi amepata mtoto au hajapata mtoto. Kwa hiyo ajue kwamba yeye ni mama wa wote. Kama wenzangu walivyosema, hahitaji kubagua. Yeye ni mama wa ndugu wa wote, ndugu wa mwanamume, ndugu wa mwanamume, jirani, rafiki, yeye ni mama. Lakini pia mama huyu yeye ni bima. Yaani yeye ni bima ya watu wake wote mle ndani. Bima inakupa usalama. Kwa hiyo yeye ajitambue, yaani akae kwenye nafasi. Kwa hiyo yeye pia ni mlinzi, atalinda watoto wake. Kabla hajafungua mlango kuona kuna jua au baridi, yeye atoe kwanza uso wake. Aone kwamba kuna baridi, wanangu, mtoke na masweta mjifunike. Lakini asitangulize watoto. Maana yake kwamba atoe ulinzi kwa watoto wake, sio kwamba saa zote amewakumbatia. Hapana. Atoe ulinzi kimalezi, awalee watoto katika maadili ambayo anatakiwa, ya, kama sisi wa Kristo, ya Kikristo, lakini pia na jamii. Awalee watoto sio kwamba Mle mle ndani tu, ajue kwamba watoto watatoka, watakutana na watu wengine, na wafundishe pia mbinu za kujilinda watoto. Awafundishe usalama wao. Kwa sababu hutawashikilia ndani, watatoka wachangamane. Umeona? Lakini si mama wa malezi tu ya nyumbani kwake, atashiriki hata malezi ya watoto ya jamii, kwa sababu watoto wake hawatachangamana wao kwa wao tu, watakuwa na marafiki, watahitaji siku moja kuolewa, aolewe na nani, aoe nani? Yeye anaweza akalea vizuri sana, lakini kama watoto wa jamii hawana maadili mazuri, sasa ina maana na yeye ataenda kupambana na hayo maadili ambayo hayafai. Kwa hiyo uzuri wake ule unaweza ukapungua kama hayuko imara. Kama yuko imara ataweza kuchachua lile donge la ambayo wengine hawana maadili mema. Kwa hiyo mama mke mwema ana majukumu ambayo Mungu ametuumbia. Mama hatakiwi kukata tamaa, yeye ndo kiunganishi, yeye ndo mchumi, yeye ndo mtunza uchumi. Mwanaume anayejua kwamba mama ndo anatunza uchumi, wala hatakuwa na vikwazo juu ya mke wake. Wengine wanaume unakuta wana uchumi wao, pesa zao yeye ni za kwake, anaficha ficha. Lakini kumbe angemshirikisha mama, huyu mama angekuwa msaada sana katika kutumia hata ile pesa anayoipata.
Pesa.
Kwa hiyo mke ni yani ni sifa kubwa sana ambayo mtu umepewa kwa kitu chema.
Apataye mke apata kitu chema.
Kwa hiyo yani kwamba ajitambue kwanza yeye. Kwa hiyo vyote yani mwanamke ndo kila kitu. Wanasema yani wanasema ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii.
Umeelimisha jamii.
Umeona? Yeye halei mmoja tu, analea wa kwake. Ile useme wa kwamba mtoto wa mwenzako pia ni wa kwako, kwa mwanamke inatumika zaidi. Kwa wenzetu wanaume siwezi kuwasemea, sije hapa nikawa nani nikawaudhi.
Tunasema tunazungumza kwa sababu tunaamini kwamba hata wanaume pia wanatutazama na tunaelekezana, hatusemi kwa ubaya. Kama ni kuna ubaya tunasema jamani, hichi kibaya, sisi wanawake natukera.
Ndio.
Sisi mali pesa jamani, tunajimwamua, tumepata uhuru wa kuweza kusema. Kwa hiyo tunasema jamani, ile wanaume nao wajifunze kwamba kuna vitabia huenda wanavifanya kwetu sisi ni makwazo, alafu tunashindwa kufikisha ujumbe, na wao huenda wanajua labda ni haki yao wao kufanya vile, kumbe si haki, wanatukosea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi na wenyewe tunawarekebisha pia kupitia Nyota ya Mwanamke.
Na wanakubali kukosolewa.
Wanakubali kwa sababu tunaamini kwamba mtu asiyokubali kukosolewa hawezi kujifunza. Kubali kukosolewa ili uweze kutengeneza kitu kizuri.
Ndio. Ndio. Yani kwa kifupi tu kwamba yani mwanamke ni kiumbe ambacho Mungu amemuumba akamuongezea kitu cha ziada. Alimuumbia mwanaume akasema huyu ni msaidizi. Ina maana vitu vyote amemuumba Adamu, akaumba na viumbe vingine wote. Yeye sasa ndo akamaliziwa yote yaliyopungua kwa Adamu. Kwa hiyo wanaume wawaamini wake zao.
Okay.
Ndiyo.
Mke mwema ni yule ambaye anafanya wajibu wake, anahakikisha kwamba kama yule mke wa Mithali anayeamka saa 10 anahakikisha amesaidia familia pamoja na maskini na wale wote ambao wamemzunguka. Mtoto au familia hailelewi na mtu mmoja. Tunaamini kwamba mama au mke anaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Mama amebeba mtoto mgongoni, mama anapika, mama anafua, mama anani, majukumu mengi anafanya kwa wakati mmoja. Sisi wanawake huwa tunaumwa lakini hatuugui. Hii ni Nyota ya Mwanamke. Tukapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea tena na Nyota ya Mwanamke hapa hapa kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Kumbuka mada kubwa ya leo inasema kwamba mke mwema ni yupi? Langu jina ni Eve Anthony Kazimoto, kipenda niite Woman of Grace. Tupo pamoja.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 tuko huru, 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 huru kweli.
Mke mwema tunamtambuaje sasa, Madam Leticia?
Mke mwema tunamtambua kwa vitendo. Mke mwema ambaye ni atakuwa na vitendo vyema, kila mtu atamtambua. Hata family itakutambua, hata jirani itakutambua, hata popote utakapokuwa. Kufuatana na yale unayofundisha, unayoelekeza family, Mkiwa pote ambapo mmekutanika, mke mwema anajulikana kwamba kweli huyu anachotoa ni chema.
Lakini siku hizi tunakutana na wanaume pia kama vile wameweka kamgumo fulani hivi cha kwenye kuoa.
Anajulikana. Tena hao ndio wanatukwamisha kwanza. Unakuwa mke mwema lakini baadaye unataka kupotosha. Maana unasema hili labda halifuatwi. Unaongea hili, hakuna anayefuata. Kwa hiyo usipokuwa na moyo wa uvumilivu, unaweza ukashinda. Lakini tunachoomba labda tujitahidi kutokuwa na moyo wa kuvumilia, kwa sababu mwanamke tunafanya vyote vingi, lakini wengi wanakwamishwa na famili zao ambazo haziwasikii. Kuna famili ambazo hasikii kabisa mwanamke akiongea yeye ni mwanamke.
Kwa mentality ya kwao ya kutokuwakubali au kutowaamini wanawake.
Kutowaamini na kutokubali mwanamke anaonekana mwanamke, wakati mwanamke bila pale kuwa mwanamke, sijui kama family inaweza ikawa family. Yeah. Maana kitu ambacho kipo machoni kwako akithaminiwi, akishatoka ndio atajua kabisa, kumbe alikuwa hivi, kumbe mama yetu angekuwa huyu, kama huyu angekuwepo lingekuwepo lisingetokea hivi.
Ndio unaona umuhimu.
Kwa hiyo unakuja kusifiwa baadaye wakati umeshaondoka.
Shapoteza. Kwa mfano wagane wanavyohangaika sasa hivi, ukitaka kujua umuhimu wa mke wanasema muulize mgane, nakwambia thamani ya mke. Na lakini wakati mwingine eti sister, tunaona hii ikoje, hebu tuelezee, yani ikoje unakuta mwanamume katika kwenda kuoa sasa hivi tunaona wanawake baadhi, tunaona kwa asilimia fulani tunaona watu katika kuenda kuoa, unakuta mtu anaoa tayari mke ambao labda tayari wamesha, labda ni mjamzito, ndoa zinafungwa, unakuta tayari mtu ameshakuwa ni mjamzito, mwingine labda wameshaishi ndo anakuja kuoa. Hii nini labda kinasababisha hichi mpaka mtu anaamua sasa kuja sio ile kuoa ndoa fresh, yani tuseme ni fresh ndoa zimekuwa ni chache sana, lakini nyingi zinakuwa tayari watu wameshaishi kabla ya kuingia, yani wameshaishi maisha ya ndoa kabla ya kuingia kwenye ile ndoa yenyewe. Hii inakuwaje?
Hili linatokana na kwamba mtu anapata ujauzito kabla ya kufunga ndoa. Kuna changamoto hii ya kwamba watu wanachumbiana, tunasema ngoja tujaribu kwanza tuone maisha yanaenda vipi. Au wakati mwingine inatokea kwamba mnachumbiana, mjaribu kwanza, afu inatokea sasa mwingine ameshapata ujauzito. Kuna neno lile ambalo linatokea kwamba imekuwa bahati mbaya. Hii katika mpango wa Mungu hakuna kitu ambacho kinatokea kwa bahati mbaya. Sema hapa ni ukosefu wa maadili, mtu kupanga maisha. Hapa watu wanapokuwa wanachumbiana ingekuwa ni nzuri kwanza sema kweli mfuate uchumba kadri sheria za kanisa zinavyotuelekeza, twende hatua kwa hatua. Hiyo ya kwamba kujaribu, huwezi ukamjaribu Mungu au ukamjaribu mtu. Kwa hiyo hili nafikiri ni changamoto ambazo zinatuongoza au zinatuelekeza kufika huko. Tukirudi nyuma kama tulivyoongea, ni kweli mwanamke mwema, hawa vijana wetu ambao tumewazaa na tunawalea, kipata misingi iliyo bora katika familia, basi inakuwa ni mwendelezo hata wa maisha ya baadaye yajayo, kulingana na malezi yale tuliyopata. Wakati mwingine ni changamoto tunapata toka hata kwa wazazi. Maana kama wazazi wenyewe hatuna msimamo, hatujajenga msingi ule ambao ni imara wa kuweza kulea vyema familia zetu, ndio basi nafikia mahala sasa vijana wetu nao wanakosa msingi, wanazaa kabla ya wakati au wanazaa kabla ya kufunga ndoa.
Wanakengeuka.
Hiyo hapa bado ni mama. Ni kweli wakati mwingine ni ngumu hata vijana wenyewe kusikiliza wazazi. Tunapenda kutumia uhuru wetu, kutumia mawazo yetu tuliyo nayo. Lakini ni kweli akina mama tusikate tamaa, kwa sababu hapo sasa ndio tunapojua kwamba wajibu wetu ni upi: kukaa na familia, kutoa maadili yaliyo mema, kuwa mfano na hata kuwaombea kwa machozi kama alivyofanya mama Mtakatifu Agustino.
Kweli.
Alisali mpaka kufikia hatua ya kumuongoa mtoto wake. Kwa hiyo hata sisi hizi familia tusiseme sasa basi nimeongea hawasikii inatosha, tukakata tamaa tunakaa. Bado pale ndio inabidi tusimame tena imara ili tuweze kuzilea hizi familia, lakini daima kwa msaada wa Mungu mwenyewe inabidi kusali, kupiga magoti.
Madam Naomi.
Asante mtangazaji. Kama alivyochangia sister kwamba kweli maombi yanahitajika, Wakati mwingi kwa ajili ya familia. Ni kweli kuna mifumo mingi, mifumo ya maisha imeingiliwa na mambo mengi sana ambayo yanapotoa familia, yanapotoa vijana hadi maisha yanakwenda sivyo inavyotarajiwa. Sio kwa njia ya kimungu, kwa sheria za kanisa, lakini basi mifumo inakuwa kama ndio inatamalaki katika maisha. Lakini kama alivyosema sister, kweli maombi pia yanapashwa sana, kwa sababu bila maombi upotofu utaendelea, na kina mama ndio haswa wanaopashwa kusimama katika maombi. Tukiangalia mifano ya mama zetu, kwa kweli mama zetu, bibi zetu enzi hizo walijitahidi sana kuwa wake wema. Angeweza kuishi mwanamke wa enzi zile na akawa kwenye shida sana, lakini hata akija kukushirikisha ile shida unaweza usiamini kama aliishi katika shida ile au katika yale mambo aliyokuwa anapita, unaweza usijue kabisa. Lakini mama na mabibi wa enzi ile walikuwa wanaishi hivyo. Lakini ukija sasa hivi kwa vizazi hivi vya sasa hivi, hata sisi wenyewe mama wa sasa hivi, mitandao sijui na mitindo ya maisha imeharibu, imepotosha sehemu fulani. Wakati mwingine tulikuwa tunaangalia mama zetu hawa tunaona mama mbona anafanyiwa hivi, mimi sipendi. Mama mbona anaenda anaishi hivi, mimi sipendi. Huyu baba mbona anaenda kunywa anarudi saa 7 usiku, alafu mama ndo anamwamsha amsongee ugali usiku huo. Na mama anasonga na anamsubiri mpaka amalize kula, anamtengea. Mimi siwezi, kwa sababu ameenda shule, amesoma, ameona taratibu na ustaarabu wa nchi zingine, jinsi wanavyoishi kama wazungu. Hakuna cha kusema hii nizamu yani kusema kwamba hii nizamu ni mama kazi yake kupika au kufanya usafi, kule hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kumekuwa na kuiga zile tabia za kutoka nje. Kwa hiyo ile misingi ya zamani ya mama zetu haipo tena. Na imekuwepo pia, kulikuwa na mazingira ambayo pia kina mama walikuwa wanavumilia, wengine walikuwa wanapigwa hata na kupigwa kabisa na kupewa vilema kabisa. Sasa kwenye familia za namna hiyo, hata ukikuta labda ni za Kikristo, labda tuseme watoto waliotoka mle kama wamesoma zile yale maisha hayakupenda. Kwa hiyo wamekuwa wao walipokuja kuanzisha familia zao wanajaribu kuzibadili zisiwe kama vile mama alivyokuwa au baba alivyokuwa. Lakini pia sasa ni wanawake sana kwenye jamii ndio wanakazaniwa kubadilika au kusimama. Sasa unakuta hata watoto wa kiume nao hawabadiliki sana. Anaweza akaigaiga vitu vya baba hata kama havikuwa vizuri, akaiga akaenda navyo kwenye familia. Sasa unakuta migongano ni mikubwa sana, na watoto wa kike wamekuwa hawana ule uvumilivu wa kutosha wa kujua, yani kama wachangiaji wa mwanzo walivyosema, kujitambua kwamba yeye ni nani na nafasi yake ni ipi katika jamii, katika familia. Hajitambui, hakubali, kwa sababu tayari ameingiza vitu vingine na mfumo wa maisha ya sehemu zingine. Anataka kuishi kwa uhuru, hataki kufuata misingi ile ambayo ndio ingemweza kumweka katika hali bora na kulea familia yake vizuri, watoto wake na mume wake. Kwa sababu tukijikita sana kuangalia tabia, tabia huwa zinabadilika, lakini tabia zinabadilika kwa wema, huwa hazibadiliki. Yani huwezi kuingiza reaction ya labda ukatili, labda kutokuwa na nidhamu, kwamba itabadilisha maisha. Ndio maana mama zetu waliweza, kwa sababu waliweza lile tunda la uvumilivu walikuwa nalo. Tena walikuwa hawanyanyuki kwenda kuongea na kutoa siri za nyumbani kwao popote pale. Alikuwa anatulia, anakuwa na hekima na maombi. Kwa hivyo unaweza ukakaa ukajenga familia yako vizuri. Lakini leo unamkuta mtu amesimama katika kadamnasi anasimulia ya nyumbani kwake.
Anawahi kwenye vyombo vya habari.
Yeye sasa anakuwa hatengenezi kabisa. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kuwa wanawake kweli kama ilivyo kusudi la Mungu, tusimame kwenye nafasi zetu.
Eti Madam Sumasike, hao wake wema bado wapo sasa hivi?
Wake wema bado wapo, yaani alindwe asishambuliwe. Anaweza akawa anajitahidi kufanya hiki na hiki. Yeye pia ni mwanadamu, yeye anaweza akawa na madhaifu yake, yeye amelelewa familia huko alikotoka. Kwa hiyo pale yule mume anavyomchukua ajue kwamba hawajalelewa nyumba moja. Kwa hiyo yeye pamoja na familia kule mume alikotoka wajue huyu amelelewa na familia tofauti na malezi ni tofauti. Kwa hiyo wampe muda, wa kujifunza kwa mfano tabia ya mume kule alikotoka, lakini pia na jamii ile, wazazi na familia ya mume wampokee kwa upendo. Wajue kwamba huyu ni binadamu amelelewa tofauti, na ili tumsaidie kuwa mke mwema, ili tumsaidie labda atembee katika hatua, katika tabia za labda kabila letu, basi tumpe muda, lakini na yeye tujifunze ya kwake. Umeelewa? Kwa hiyo yule mke mwema ataendelea kuwa mwema hata kama labda alivyomwoa mwanzo alionekana umeoa mke gani huyu, lakini wakimpa upendo, wakimuongoza, akajua mila za kule, hata kama mmeoana kabila moja, kuna tabia ya familia fulani. Kwa hiyo usitegemee kwa kumuoa tu leo tayari ameshayajua ya familia ile. Hapana, apewe muda, apendwe, asishambuliwe. Kuna familia ambayo kijana akioa, yani huye mke amekuwa, of course yeye ni mama wa wote. Lakini mama wa wote, lakini asiwe mke wa wote.
Sawa sawa, kweli mama wa wote, lakini asiwe mke wa wote.
Asiwe mke wa wote.
Angalizo hilo jamani.
Kwa hiyo wampokee kwa upendo ili aweze kukaa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo mama, ukiangalia kwenye Biblia, ukisoma maandiko, yani mke ana kila sifa, mnyenyekevu, kwake uchumi sio tatizo. Yani anatafuta uchumi, watu wa nyumbani kwake hawapigwi baridi, watu wa nyumbani kwake hawalali njaa. Kwa hiyo kumbe mama tayari ishaumbiwa kwamba yeye ni mfanyabiashara mzuri, yeye ni mwanauchumi mzuri. Kwa hiyo mama leo akijishughulisha akiwa na pesa nyingi sana, asiinuliwe macho. Unaweza ukakuta sasa ile familia, huyu mwanamke sasa ana pesa, yani ananyanyasa, ana mwanaume asijisikie vibaya akiona mama amechanganya karata zake, kuta uchumi wako umeenda vizuri, afurahie. Baba kuwa kichwa cha nyumba sio sasa kwamba yani mama yeye ni wa kukanyaga. Hapa mama ni msaidizi, anamsaidia yeye katika kila eneo. Na huenda Mungu anaunganisha, baba atakuwa ni hodari katika hili, mama naye atakuwa mweka hodari katika upande mwingine. Kwa hiyo yule baba mchukulie kwamba yule mama kwa mfano karata zake zimechanganywa sana, basi ashukuru Mungu, asimuone. Na wewe mama sasa, kwa sababu tumeumbiwa kumbe si ni wachumi pia. Unapokuwa na uchumi umeinuka, wakati mwingine unamzidi uchumi wa baba. Sasa usiende kumnyanyasa yule baba. Kuona yeye sio kitu.
Sio kama sio kitu.
Wakati mwingine wa
Naye ni mtu katika vitu.
baba anaweza kawa uchumi wako kawa chini, kwa hiyo mama wewe umechanganya, unaweza hata ukawa unampa baba hela za kuweka mafuta, Lakini sasa isiyo kama mama alivyosema pale, wewe siri ya nyumbani kwako, sio tena sasa ukakae na wamama wenzio unasema yule baba mimi ndo nampa
Mnasaidiana kupushi. Kageuza gazeti topic ya kwenye kikoba.
topic hiyo. Lakini na wewe mama, uchumi wako ukienda juu, sasa usimnyanyase baba ili ubaki kuwa mke bora.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, tumeshakubaliana kwamba mke mwema ni yule ambaye anasaidia jamii na kuhakikisha uchumi wa familia unapanda. Na kina baba, jamani, hebu tujitokeze kidogo kusaidia familia, kwamba unapoona mama anachacharika sana, sio kwamba anataka ajimwambafai kwamba yeye ni zaidi, hapana, yeye ni msaidizi. Kwa hiyo anapoona baba kidogo hapa hapa ameyumba, anakusaidia kukunyanyua kidogo, mnaenda sawia kabisa. Hii ilikuwa ni Nyota ya Mwanamke kwa siku ya leo. Mada yetu kubwa ilikuwa ni mke mwema ni yupi. Kumbuka kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii na kama namba ambayo inaonyesha hapo. Na pia napenda kutoa shukrani zangu kwa wale ambao mnatuma message. Ni kweli napata ujumbe ni mwingi sana, message zenu naziona na wengine pia najaribu kuwajibu kadri ninavyoweza. Tunashukuru sana, endelea kutembelea peji zetu za Instagram pia, na wale ambao mnatuma ujumbe kwa WhatsApp na ujumbe za message za kawaida, nashukuru, nafurahi na kufarijika kama tuko pamoja. Tunahakikisha kwamba kile ambacho tunatamani kukufikishia kinafika pale panapostahili. Na wenye simu ni nyingi, nashukuru nazipata. Tuko pamoja katika kuhakikisha Nyota ya Mwanamke ama nchi inayojengwa na wanawake inakuwa safi kabisa na inapendeza. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Television. Langu jina ni Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace. Till next time, bye bye.
Tushikamane mikono, tusonge